Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hivi sasa ni saa 12 na dakika 10. Tumekesha hapa kuanzia saa 8. Taarifa ilivyokuwa inatuambia kwamba mashujaa wetu kutoka Algeria watawasili hapa Terminal 3 kuanzia saa 9 kamili za usiku, lakini mpaka sasa ni saa 12 na dakika 11 tukiendelea kuwasubiri. Kama unavyoona mashabiki wa Taifa Stars wamefika hapa kwa ajili ya kuwapokea mashujaa wetu wa Taifa Stars wakitokea Algeria kwenye mchezo wa kufuzu AFCON ambayo inatarajiwa kuchezwa hapo mwakani katika nchi ya Cote d'Ivoire au Ivory Coast. Nikupitishe tu kwenye safari ya Taifa Stars mpaka kufika kuqualify kuelekea katika michuano hii ya AFCON. Walianza kucheza mchezo wa away na kutoka sare dhidi ya Niger, sare ya goli 1-1, lakini wakacheza na Algeria wakafungwa nyumbani kwa goli 2. Lakini wakacheza na Uganda, Uganda wakaweza kutoboa pointi 3 away, lakini walivyocheza nyumbani wakapoteza kwa pointi 3. Lakini pia walirudi kucheza na Niger, walivyokwenda kucheza na Niger away wakaenda kushinda, lakini wakarudi kucheza na Algeria. Algeria pale kwenda kuweka hesabu kamili, wakatoka na sare ya pointi 1-1, hivyo kuifanya Taifa Stars kuqualify kwenda kwenye AFCON. Pili, kwenye kundi lao zilikuwa timu 4: Algeria, Tanzania, Uganda pamoja na Niger. Niger pamoja na Uganda, Uganda akiwa na point 7, Niger akiwa na point 2, wameshindwa kuqualify. Lakini Taifa Stars Tanzania, wa vijana wa Kitanzania wameweza kupambana na kushika nafasi ya pili na hivyo kuqualify kwenda AFCON. Kama unavyoona mashabiki wamefika na sisi tunaendelea kuwasubiri mashujaa wetu kwa ajili ya kuwapokea. Tupige nao story mbili tatu. Mmoja kati ya mashabiki ambao wamefika hapa Terminal 3 kwa ajili ya kuwapokea mashujaa wetu Taifa Stars ni pamoja na shabiki wa Yanga. Yeye anapenda kujiita waziri mkuu wa mashabiki. Ni waziri mkuu wa mashabiki wote Tanzania. Ina maana pia ni waziri mkuu wa mashabiki wa Taifa Stars. Hem, tupige naye story mbili tatu. Kutoka saa 8 mpaka sasa hivi ameweza kuvumilia, amekaa muda mrefu. Kubwa zaidi ni kitu gani? Mambo vipi bro?
So mimi sisi hao, yani Watanzania sisi hao, umeelewa sijui?
Sisi hao. Sasa hapo ndipo nimekuelewa.
Yani waziri mkuu maana yake ni mtendaji mkuu. Yani hawa wote mashabiki wote maana yake mimi ndo waziri mkuu. Sasa waziri mkuu katika mambo makubwa haya lazima awepo. Tumekuja hapa tongea saa 9 usiku. Tumekuja kwa jambo moja tu, kuonesha uzalendo katika nchi hii. Uzalendo wa kwanza inaanza katika mambo ya taifa. Mambo ya taifa maana yake ndo kama national team. Hawa wamewakilisha bendera ya nchi ya taifa. Taifa Stars maana yake ndo nembo kuu katika nchi hii katika mpira. Inaanza Taifa Stars, inakuja vilabu. Yaani Taifa Stars kwanza, vilabu baadaye. Ndio maana umeona watu wanashangilia. Umeona barabarani watu wametapakaa kwa sababu wanataka kuonesha heshima katika timu yao. Hii inaitwa paredi. Yaani paredi ya national team haijaja kwa bahati mbaya, ni kwa ajili ya ubora tu. Lakini kwa kazi kubwa ambayo anayofanya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, ni lazima tumpe maua yake. Yaani hakuna rais ambaye amefanya mambo makubwa kwenye mpira kama Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Amewapa hamasa milioni 500 timu ya taifa. Umeelewa sijui? Lakini mama hakuchoka, alitoa goli la mama katika vilabu. Mama hajachoka, amewasafirisha wachezaji kwenda Algeria. Mama hajachoka na bado ataenda kwa Ikulu. Kwa mama lazima tumpe maua yake. Na nyie waandishi mmefanya kazi kubwa sana kuliko wote. Mko tongea saa 7 usiku mnasubiri national team. Huo ndio uzalendo mkubwa kuliko uzalendo mwingine wowote. Lakini umeona dege limeshuka na wota saluti. Yaani heshima sisi hao.
Ni sisi hao. Sasa tumeweza sasa kufanikiwa kuelekea kwenye AFCON Cote d'Ivoire msimu mwaka unaofuata. Labda sasa kitu gani kifanyike tukienda kama 2019 tunakumbuka tulienda, lakini tulitolewa kwenye mechi za mapema. Maandalizi yanaanza sasa hivi. Kitu gani kifanyike kama shabiki?
Kwanza kwa kipekee tushajua ratiba, tunaenda AFCON Ivory Coast. Kwa kipekee maana yake mimi nafahamu taratibu za serikali, nafahamu shirikisho la mpira nchi hii. Wako serious na national team. Ukiangalia timu ya wanawake ilifuzu, Under 17 imefuzu, umeelewa sijui? Umeona timu ya wanawake JKT imekuwa bingwa katika timu zote za vilabu kule ambao mashindano yamefanyika Uganda. Umeelewa sijui? Kwa sisi tuko bora. Kwa serikali unajua lazima ataenda kwa hatua ambao tulishia katika msimu uliopita. Tunaenda Ivory Coast. Tumeshafahamu changamoto, tushafahamu faida za kushiriki mara kwa mara na tunajua umuhimu unapoenda mbali zaidi ndio unatangaza timu yako. Ndio maana nimekuambia mama yuko serious na mpira. Mama atoe milioni 500 kwa bahati mbaya, anajua mikakati hiyo ipo, mipango ipo, tunakuhakikishia sisi fainali za Ivory Coast, AFCON msimu unakuja tunacheza fainali. Amini kundi lolote tukanalo. Yaani tukiwa na Cote d'Ivoire, tukiwa na Misri, tukiwa na Senegal jana ambao ameshinda, tuko na Tanzania, tunafuzu.
We kwa kikosi hiki tulicho nacho
Amini nakwambia fainali kwa kikosi hiki, maandalizi ambayo nimeyaona na vile vile nimeshuhudia ambao ukubwa wa Taifa Stars. Taifa Stars wanapigwa makopo Algeria. Yaani Algeria na ujanja wao wa madunda wale wote nje ndani. Lakini wa national team, timu ya taifa Tanzania wanarushia makopo. Yaani unaelewa sijui, wanarusha makopo wanachukia.
walitoka nao sare.
Mahrez anashinda kutembea mbele ya Baka. Umeona? Umeona Kibu Dennis anawasumbua mabeki. Unataka ubora gani? Tanzania tuko nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Unapozungumza ligi bora barani Afrika, Tanzania tupo. Unataka kitu gani kuaminisha kama Tanzania bora? Sisi ni wabora. Ndio maana tumebeba matarajio, tumebeba sehemu kubwa ya CECAFA. Sio umeelewa sijui?
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.